Ni Harmonize tena kwenye trending kama kawaida. Of course, hii ni video clip ambayo inamuonyesha mwanamuziki huyo na CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize akiwemo na director ambaye anafahamika kama Ivan. We kwamba Ivan sasa hivi ni best director ambaye anafanya vizuri sana kwa kuanzia mwaka 2022, 23 na this year pia 2024. Guess what, kwamba hawa wawili Harmonize pamoja na director Ivan wameweza kulink up na kuweza kutengeneza dubwana kubwa sana ambalo mwanamuziki huyo Harmonize kwenye hii video clip anasikika akisema kwamba muamini au msiamini, hii ni moja ya video yangu bora sana ambayo inakwenda kufanyika mwaka huu hapa 2024, ambayo pia imeweza kugharimu gharama kubwa zaidi ambazo hajawahi kufanya kwenye video yoyote tangu ameanza career yake ya muziki mpaka sasa hivi. Of course, hiyo ni video clip ambayo inamuonyesha pia Harmonize pamoja na director Ivan, then Ivan akiwa pia anatoa shara kwenye hiyo video, so inaonekana pia ni combination ambayo wameweza kuifanya kubwa sana kati ya director Ivan pamoja na mwanamuziki ambaye anafahamika kama Harmonize. Unaona kwamba this time round pia yuko na ngoma ambayo inafahamika kama I Made It, so we don't know kwamba itakuwa ni director huyu huyu ambaye anafahamika kama Ivan atakuwa amehusika kwenye hiko kichupa. So kuhusiana hii itakuja kujuza pia kuhusiana na hizi update, lakini pia big story ni kuhusiana na hiyo video ambayo Harmonize mwenyewe ameweza kutease kwamba imeweza kutengenezwa kwa zaidi ya shilingi milioni 135 za Kitanzania ambazo pesa hajawahi kuweka kwenye video yoyote tangu ameanza career yake ya muziki. Of course, big shout out to Harmonize, lakini pia big shout out kubwa sana ziende kwa director Ivan. Hii ni inaonyesha pia namna gani ambavyo industry ya 255 Bongo endelea kupaa zaidi juu. Kufuatilia story hizi hapa, subscribe kwenye YouTube channel yetu as ER Tanzania. Go on Instagram nikwambia kwamba ni ER Tanzania, lakini pia kufuatilia your favorite TV show ER kama kawaida Monday to Friday on your favorite TV channel 10 Plus 12 na nusu mpaka 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Check this out.